Wakati nafanya Wanawake Live, ni kipindi ambacho nilikuwa najaribu sana sana kujua kwa nini wanawake wengi wanateseka. Kwa hiyo kwa kipindi cha miaka kama 15 ambayo nilikuwa nadili na wanawake, naongea na wanawake mbalimbali, hasa wale ambao wako kwenye umaskini, ukatili na unyanyasaji, nilikuja kupata majibu. Kwa hiyo mimi nikasema no, kwa kuwa hizi, yani kwa utafiti wangu wa muda wote huu, sehemu ambayo eneo ambalo limewamaliza wanawake wengi ni hili la hizi unpaid care work. Unpaid care work zinawaua wanawake, zinawamaliza. Yes, ni utatoka kwenye wakati unakuwa kwenye familia, ni kazi ambazo unakuzwa ukizijua, ukizifanya, lakini ukishafika umri wa kuanzia miaka 18, 20, unaanza kujitambua, unaingia chuo kama umepata bahati ya kusoma, unatakiwa uanze kupunguza kufanya hizo kazi kama yani kama majukumu ya mwanamke. Unatakiwa uanze kujielekeza kwenye shughuli za kiuchumi, na kama utachagua kuzifanya basi zifanye kiuchumi, zifanye kama unataka kusoma kabisa full housekeeper, unataka kuwa cookery, unataka kuwa housekeeper, ufanye housekeeper, ufanye unafanya kama ajira, unafanya kama kazi ili ziweze kukuletea tija ya malipo. Lakini kusema tu kwa kuwa mimi naolewa, unaacha makaria yako yote, unaacha mambo yako yote, wewe unakuwa tu nyumbani, na moja ya eneo ambalo litakuwa linakula muda wako asilimia kama sio 90 ni hizi kazi za nyumbani. Kwa hiyo mimi nikasema no, hii ni area ambayo pia sintadili nayo kabisa. Nitatafuta watu ambao nitawalipa waweze kunisaidia haya majukumu, lakini mimi muda wangu huu ambao ningewekeza huko kwenye kusema napikia mme, napikia sio watoto, napikia nini, niuelekeze kwenye self development, ambapo nitakuwa nasoma vitu mbalimbali, kujifunza, kuongeza maarifa, kwa sababu kiukweli hata Biblia inatuambia kwamba tuna yani katika yote, katika yani anasema anasemaje ule mstari, yani in all you have tafuta understanding. Yani manake kwa gharama yoyote, kwa kila kitu chako tafuta maarifa. Ni mstari ambao uko kwenye kitabu cha Mithali. Ukisoma utakutana na huo mstari. Kwa hiyo kama hata neno la Mungu linatuambia tutafute maarifa, na pia tunaambiwa watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, lakini pia anasema nyumba hujengwa kwa knowledge, understanding na wisdom. Yani inajaa vitu vya thamani kwa sababu ya kuwa na hivi vitu. So ni ukweli kwamba mimi, that is my opinion, nilivyofanya utafiti nikajua okay, kinachowafanya wanawake wengi wanabaki kwenye lindi la umaskini ni kwa sababu wengi tunajielekeza kwenye hizi kazi za unpaid care work, kazi ambazo hazina malipo, kwa sababu ya traditional zetu kwamba ukishakuwa mke, mtu anasema kabisa nimeoa jiko. Nikasema no, mimi I'm not a jiko. I'm not a whoever anayetaka kunioa haoi jiko, anaoa partner ambaye masuala ya shughuli za jikoni na nyumbani hizo tutaziwekea mkakati, nani atazifanya kivipi, kwa utaratibu upi, na kama itabidi sisi hatuna uwezo wa kutafuta wasaidizi wa kutusaidia, basi sisi tutagawana vipi ili na mimi nipate muda wa kujiendeleza kibinafsi, self development. Kwa hiyo yeah, I think sasa hivyo ni vitu ambavyo vinahitaji kuzungumzwa sana, na mimi nilisema after nimeshafanya huo utafiti nikajua matatizo ya wanawake yako wapi, mimi nitaishi kwa mfano. Ndio maana mimi niko tu, yani I'm just open. Sifanyi hizi kazi za unpaid care. I don't do them just because ni kazi zinachosha sana, zinachukua muda mwingi sana, halafu hazina tija, hazikulipi. Mtu mwingine anaweza akazifanya akapata, yeye zitampa tija kwa sababu namlipa mshahara, analipwa, lakini mimi nitakuwa nimesave my time katika kujiendeleza, kufanya self development, niweze kujitambua, niweze kujua namna gani kama nina career ninajiboresha vipi ili hiyo career yangu pia iweze kuleta tija. So I don't think kama wanawake wataelewa, of course naelewa kabisa, lakini mimi I have to speak my mind kwa sababu ni kitu kwanza nimekifanyia utafiti, sijakurupuka tu nikasema hivyo. Nimedili na hivi vitu kwa muda mrefu. Watu wanaonifuatilia wanaelewa. Kwa hiyo my findings ni hizo kwamba kama kweli mtoto wa kike anataka ajisaidie mapema, anatakiwa sasa apunguze au aache kabisa kufanya hizo unpaid care work. Yaani ukitaka kuzifanya, fanya kama ajira.
Yaani mimi ukiniambia nirudi kwenye hizi kazi za nyumbani, nitarudi kama ajira, kwa sababu labda nimekosa means yoyote, nitarudi kama ajira. Lakini kama inabidi nifanye tu kwa sababu tutabidi basi tugawane tu, au kama mimi nimeamua lifestyle nyingine ambayo I will never never never, yani ikiwa hai sintathubutu kuishi maisha ya umama wa nyumbani tu, kwamba yani I'm just a mama wa nyumbani, kwamba yani sifanyi biashara, sifanyi, no, I'll never, sintathubutu hata dakika sifuri kuwa mama wa nyumbani. I'll never, I'll never. Lakini labda kama mimi ningetaka kwenye kuwa hiyo option, then ningefanya kwa sababu niko full time, itakuwa ni my full time job kuwa mama wa nyumbani, lakini ni kitu siwezi, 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 siwezi mama wa nyumbani, yeah? Hey. Yesu na Maria, labda Emanueli sio afufuke, huyo ni baba yangu, I don't know, but I'll never kuwa mama wa nyumbani. No, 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 no. Yani kama ni mwanaume ambaye ataona kwa kuwa mimi simpikii, yani wale wanaume wetu wajinga wa mfumo dume, si chakula ambacho kimepikwa na dada, anataka chakula kilichopikwa na mke wake. Yani hiyo ndoa iishe tu, iishe. Mimi I'll never stay eti nikae nampikia mtu kwa sababu yeye anataka nimpikie. Labda kama ni kitu ambacho najua kuna wanawake wanapenda hobbies, wanapenda kupika, yani ni hobby kama hobby zingine, it's fine kama it's your hobby, but pia isikuchoshe, yani isiwachoshe. Wengine wanasema wanapenda, lakini I'm telling you hizi kazi zinachosha. Kama wewe ni mjasiriamali unaumiza kichwa, unafanya shughuli zingine, then unasema tena kwa sababu nataka kuwa mke. Hey, this kuwa mke is killing women, I'm telling you. Hizo sasa hizo traditional, I know nyinyi wa sasa hivi hamwezi kuelewa, but watoto wenu huko ndo dunia ambayo ya watoto wenu, wale watoto sasa hivi mnawasomesha si mashule gani mashule gani. Do you think these women wanakuja kukaa eti waseme nataka kuwa mke? Oh please, huko ni dunia nyingine. Kwa hiyo it's better now wavulana, sijui ni wavulana nao wakaanza kujituni kutokutaka maisha walioishi wazazi wao. Wewe kama unaona wazazi wako mama anampikia mume wake, ni wao. Kizazi chenu hakuna mwanamke ambaye atakaa hapo kupikia mwanaume, watakuwepo wachache sana, na hao watakuwa ni wale wenye hobi, lakini sio kama sasa hivi kwamba tumekuwa programmed kwamba mwanamke lazima hata kama unafanya nini utarudi upike, yani like ni traditional zimelazimisha kwamba this is the rules, mwanamke lazima ukapike. Ah, huko tunaondoka. In fact mimi nilishaondoka zamani, I'm not there, lakini najua wako wenzangu wachache wachache ambao tunaelewana, tumeshaondoka huko, ila bado kundi kubwa liko hapo. Lakini I'm telling you, kama tuliweza kutoka kuwa wamama wa nyumbani, siku hizi kila mwanamke anaparangana, wanajitahidi tahidi. Kwa hiyo ndio tunazidi kwenda. Kwa hiyo it's a high time wanaume nao wafungue macho, mtoke huko kwenye kutaka kupikiwa pikiwa kwa sababu mama yako alikuwa anampikia baba yako. Hiyo lifestyle imepotea sasa hivi. Vyakula viko kila mahali, sio lazima hata mle nyumbani, mnaweza kula nje ya nyumba, mnaweza mkapikiwa na watu wengine, you can do that. And hayo ndio maisha ambayo yanakuwa balanced life. Lakini hata mwanamke, you can speak your mind, you can say what you want. Unaweza kusema pia unachoka. Kuna wanawake wanachoka na hawawezi kusema, anakwambia tu. Mmoja aliniandikia hapa, hata kama nimechoka vipi, lazima niende nimpikie mume wangu kwa sababu umechagua kuwa mke. That is stupidity and nonsense, na kiwango cha juu kabisa cha slave, ni kiwango cha juu kabisa cha utumwa, kwamba hata nimechoka vipi, I have to come and cook for my husband and my kids because I choose to be wife. Wife is what is wife anyway? Hiyo ni tafsiri ya mila na tamaduni zetu. Anyway, mi nafikiri taratibu taratibu, kwa sababu mimi I will speak my mind. Nimeshafanya utafiti wa kutosha, siogopi chochote. I will speak what is needed to hear, to head. Jamani, ili mradi ujumbe unafika. Kwa hiyo nitaongea kile kinachohitajika kusikika, sijali aliyesikia amekipokea, hajakipokea, amekipenda, hajakipenda, anakubaliana nacho, akubaliana nacho. Mimi I will speak my mind and that is what I want. Wanawake wawe authentic, waweze kuwa wao, wawe original. Yeah. So unaishiishi kwa kuogopa watu, ishi kwa kujifurahisha wewe. Mimi I don't put nails kukufurahisha wewe. You don't like my nails, it is you.
It is your problem, not mine. Mimi nimeshaweka tena kwa gharama kubwa sana. So that is how I want wanawake waanze kujifunza kujipenda wao kwanza kabla ya kuangalia watu wanawaangaliaje, sijui wanakubaliana nao hawakubaliana nao. Don't bother, it is not your problem. Do your things, do your whatever you want, fanya, alimradi inakupa furaha na haumkeri mtu, yani like umkeri mtu, yani maanake hivyo hicho kitu sio cha kwake. Yani mi siendi kuchukua vidole vya mwanamke mwingine nikamwambia njoo nikuweke hizi kucha. Ah, nimeziweka on my nails, my own hands and vidole and everything. So why do you bother? Why? Kwa nini kikuumize kitu ambacho hakiko kwenye vidole vyako? Kwa nini unaumia? Bidi mjifunze kufocus kwenye kumind your own business. Mind your business. I'm minding my business. Haya,